Ya, tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kucheza mchezo wetu salama mwanzo mpaka mwisho, mchezo umemalizika salama na tumeondoka na alama moja ugenini. Sio matokeo tuliyoyataka kwa sababu tulikuja kwa lengo la kuchukua ushindi na kuondoka na alama zote tatu, lakini tumeondoka na alama moja. Mchezo umemalizika kwa sare ya kufungana 1-1. Tunashukuru tulichokipata, tunaenda kujipanga kwa ajili ya michezo ijayo. Lakini niwapongeze, nitumie fursa hii kuwapongeza sana Pamba Jiji, wametupa upinzani mzuri, na niwaambie tu wachezaji wetu Kevin Nashon Naftali na Yon Takamara tumewaona. Tuliwapa nafasi ya kuonekana, tukawaambia wacheze mpira, wamecheza mpira na tumewaona. Kwa hiyo inabaki sasa kwenye idara yetu ya ufundi kwenda kuangalia ni kitu gani cha kufanya. Kama watajiridhisha tuwarudishe nyumbani, basi itakuwa ni maamuzi ya kiufundi, siwezi kuyaingilia. Lakini wapongeze, wamekuwa na game nzuri sana leo. Kevin Nashon ameibuka mchezaji bora wa mechi na amepata tuzo yake, tunampongeza sana. Msishangae nampongeza mchezaji wa Pamba, ni mchezaji wa Singida Black Stars.
Lakini siko yuko Pamba.
Na hata goli ambayo amefunga amefungia akiwa Pamba, lakini mchezaji wa Singida Black Stars. Lakini yote kwa yote matokeo haya hayajatufurahisha kwa asilimia kubwa, kwa sababu tulitegemea ushindi, ila ndo mpira tumeyapokea na tunawapongeza kwa kuwa bora leo Pamba Jiji.
Mlieleza kwamba Khalid Aucho tayari amekwisha kuimarika, lakini leo tumemuona yuko jukwaani. Sababu kubwa ilikuwa nini?
Yeah, mchezaji kucheza au kutokucheza si sababu ya majeraha peke yake. Mchezaji anaweza asicheze kwa sababu tu ya mipango ya kiufundi. Sababu za kiufundi ndio zimemweka Khalid Aucho nje, lakini maendeleo yake ni mazuri na alishaimarika tayari. Nadhani Miguel Gamondi alikuwa na mpango tofauti leo kwenye mchezo. Umeona amewapa nafasi wakina Mukrim Isa amepata nafasi ya kucheza. Inakupa picha kama mwalimu kuna vitu alikuwa anajaribu, hata mfumo tumebadilisha. Pengine ndio maana hata mechi ikawa kidogo imetuelemea, kwa sababu kuna kitu ambacho kipya Miguel Gamondi alikuwa anakitafuta kwenye mchezo huu ambacho hajakifanya kwenye mchezo wowote. Sisi ambao linatufurahisha tu, licha ya kujaribu mbinu mpya hatujapoteza mchezo. Na tunaendelea kushikilia rekodi tangu msimu huu umeanza, hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo naamini mwalimu kuna kitu amekiona anaenda kukifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi.
Taarifa rasmi kutoka ndani ya Singida Black Stars mara baada ya mchezo huu, nini ambacho kinafuata kwa sasa?
Yes, tumemaliza mchezo huu wa ligi kuu leo hapa tarehe 8 na tunasubiri kusikia ratiba kutoka kwa bodi ya ligi kuu kutupangia mzunguko mwingine tuone tutacheza lini. Kumbuka tuna viporo viwili ambavyo hatujacheza. Tulikuwa tucheze mchezo dhidi ya Azam FC, lakini tucheze mchezo dhidi ya TRA kabla ya mchezo huu. Kwa hiyo tumeletewa mchezo huu kutokana na labda pengine tarehe, lakini tunaangalia wakitupatia ratiba mpya tutawafahamisha mashabiki wetu nini kinaendelea. Lakini hapa ninapozungumza timu inafanya safari kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka kambi maalum ya maandalizi ya kuelekea nchini Nigeria, ambako tunaenda Algeria kucheza mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya kombe, hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo utakaocheza tarehe 23 mwezi huu Novemba. Kwa hiyo maandalizi yatafanyikia Dar es Salaam na tutaondokea Dar es Salaam kuelekea nchini Algeria, lakini tutaangalia hapa katikati kwa sababu bado muda upo. Kama kuna mchezo wa ligi kuu basi utaenda kubadilisha ratiba, lakini mpaka sasa mpango uliopo ni kwenda Dar es Salaam kuweka kambi ya maandalizi dhidi ya CR Belouizdad.
Kila la heri.
Asante.
Semaji, hapo hapo kidogo. Tumeona tayari wameshaanza tetesi kuhusiana na kocha kwamba huenda Gamondi asirejee na ikawa mechi yake ya mwisho. Hebu watoe hofu wana Singida.
Kasirejee kwa nini? Miguel Gamondi ni kocha wa Singida Black Stars na amepata nafasi pia ya kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Haimzuii kuendelea kuwa kocha wa kikosi chetu, na ndio maana amemuona kwenye mchezo wa leo, mtamuona kwenye maandalizi Dar es Salaam, licha ya kwamba ataungana na timu ya taifa hivi karibuni kwenda kule nchini Egypt kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi, mechi za kirafiki na hapa na pale, lakini bado ni kocha mkuu wa Singida Black Stars na ataendelea kuwa kocha mkuu wa Singida Black Stars kwa mujibu wa mkataba wake. Sisi advantage ambayo tuko nayo, tuna kocha ambaye amepata nafasi kubwa ya kwenda kutoa mchango wake kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania, na sisi kama Singida Black Stars tuko nyuma yake kumpa ushirikiano wote kuhakikisha kwamba anafanya vizuri majukumu yake kwenye timu ya taifa pamoja na timu yetu ya Singida Black Stars.
La kumalizia hapo hapo, mara ya mwisho timu kutoka Tanzania iliyocheza Algeria ni Yanga Afrika na walipoteza magoli 3. Anarejea katika ardhi ile kama mwakilishi pia kutoka Tanzania. Mnaingia na tahadhari gani?
Yeah, of course tunaenda kucheza mechi ngumu. Kucheza dhidi ya CR Belouizdad tena nyumbani kwao Algeria sio mchezo mwepesi. Tunaenda Algeria tukiwa tunafahamu ugumu wa mpinzani ambaye tunacheza naye, lakini tumeangalia, tumemfuatilia, si mpinzani tishio hivyo. Hata kwenye ligi yao msimu huu hafanyi vizuri hivyo. Kwa hiyo tunaenda kupambana kwa sababu bahati nzuri au bahati, naweza kusema bahati nzuri, msimu huu tangu umeanza ni kama tunacheza away tu. Hamna mechi hata moja tumecheza nyumbani Singida. Kwa hiyo patakavyokuwa Algeria ni kama palivyokuwa Burundi, ni kama palivyokuwa Rwanda ambako tulienda, ni kama ambavyo pako Dar es Salaam. Mentality iko hivyo kwa sababu bado tumecheza away, hatujapata nafasi ya kucheza nyumbani kulingana na ratiba zilivyo. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, na sisi hatuangalii matokeo ya nani alienda akafanya nini.
Tutajiangalia sisi na mipango yetu, na inshallah tunaamini tukienda kuna kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania.